Isaya mlango ule wa 26, kichwa cha somo la leo kinasema furaha ya wachamungu watakapoondolewa duniani. Furaha ya wachamungu watakapoondolewa duniani. Unaweza ukasema pia kichwa kingine kama hicho hicho, hoja ni zile zile. Kinachosema shuhuda za wachamungu baada ya kuondolewa duniani. Tunaona ni habari za furaha, tunaona ni habari za shuhuda, ni habari za kueleza mambo aliyo mtu aliyopitia. Ni sana mtu anapokuwa shujaa. Kwa mfano atokee labda maaskari au vyote vile wakaenda vitani. Wakaenda wakapigana, wakati wanapigana hawana hata muda wa kuongea, ni kukimbia, ni kujificha, ni kupambana, ni kufanya nini. Sasa baada ya kumaliza kushinda vile vita, wakati wa kurudi sasa kuna wakati wa kutoa taarifa na kutoa ushuhuda wa mambo yalivyokuendea. Wakati ulipokuwa unaanguka chini karibu kadhani kwamba labda sitainuka tena. Wakati ulipokuwa umelemewa, wakati ulipokuwa umezidiwa, alafu baadaye unaona kwamba tayari sasa nimeshashinda. Sasa leo tunaona hali kama hiyo. Kutakuwa na shuhuda, tutaona leo. Tutaona shuhuda, tutaona shuhuda, tutaona masimulizi, tutaona sifa, watu wanachokisema, watu walio kombolewa baada ya kutwaliwa kutoka katika dunia hii. Mtoto kaa vizuri, jiandae vizuri, kaa vizuri kimasomo, usikilize injili. Okay. Tunaona hizi shuhuda, na ukichunguza vizuri utaona sio shuhuda za kunena tu, ni pamoja labda na kucheza, ni pamoja na kuimba, ni pamoja na kufurahi. Kwa sababu tunaona kuna nyimbo pia zinaimba hapo katikati. Kwa hiyo unaweza kusema sasa hili somo linahusu nini? Ngoja ni jaribu kuweka katika mizani, katika perspective au katika context, maana yani ni somo la namna gani? Ni somo tu linakuja hewani tu hivi hivi? Hapana. Tuko katika mlango wa 26 wa Isaya. Mnakumbuka mlango wa 20 tulipoanza Isaya ilikuwa ni habari za hukumu tangia mwanzo. Mungu alipokuwa anapambana na taifa lake ile la uovu na nini. Kimsingi ndio hoja kubwa ya Isaya. Kwa lugha nyingine Mungu anavyoshutumu watu wake, wanaenda mbele wanarudi nyuma, kama vile mzazi unapambana na mtoto mpaka unamkuza, unakuta umepitia sehemu kubwa sana. Kama ni kumchapa, ushamchapa mara nyingi. Kama ni kumwadhibu kwa namna moja au nyingine ushamwadhibu mara nyingi. Kama ni yani vyovyote vile, kama ni kuanguka na kusimama na kukosea alishafanya mara nyingi. Lakini hatimaye anatoka mtu mzima mnyoofu. Ndio sio? Na kitabu cha Isaya kiwa hivyo milango 66 ni kwenda mbele na kurudi nyuma, na lakini tulipoanzia mlango wa 10 na mlango wa kwanza na kuja mpaka 12 hapo alikuwa anapambana na taifa lake, mambo yale yale na nini linamkosea na nini. Kuanzia mlango wa 13 mpaka mlango wa 24, hiyo milango 11 hiyo, mlango 11, 12, alikuwa anatoa shutumu au labda hasira za Mungu au hukumu, maneno makali dhidi ya mataifa mbalimbali. Na tukaona kwamba yale mataifa yalikuwa na hukumu, alikuwa na shutumu, ni mambo yanatuhusu vile vile. Kwa mfano kama akishutumu taifa kwa sababu ya viburi vyake na nini na kumwacha Mungu. Huwezi kuacha hilo somo kuliweka katika maisha yetu ya kila siku. Sio ndio tabia za wanadamu, ndio tabia za Wakristo. Hebu angalia makanisa leo yalivyotoka kabisa katika neno la Mungu. Yanahubiri vitu vyao kabisa. Unaweza kufikiri labda ni wafanyabiashara wako wamekusanyika wanaongea habari za biashara zao. Ukitafuta yani kilichobaki pale ni misaraba tu na mavazi na nini, lakini ukuta hoja na fikra na mitazamo na nini ni vitu vya kidunia dunia. Sasa Mungu katika maneno hali kama hiyo Mungu analeta hasira zake, ana shutuma nyingi, na hukumu, anavileta katika hali hiyo. Kwenye mlango wa 13 mpaka mlango wa 24 akawa na ushutumu mataifa mbalimbali ambayo inatuhusu pia. Moja kwa moja, na siku ya hubiri yale masomo kama vile anaishutumu Misri, Ethiopia, anaita Kushi au sijui taifa gani na taifa gani, hapana. Nilikuwa nayapa vichwa vinavyohusu anavyo mienendo yetu sisi. Labda kumwacha Mungu, labda kumsahau Mungu, labda kiburi chetu na nini. Kama ambavyo yale mataifa yalikuwa yanaenenda.
Kwenye mlango wa 24 akawa anaishutumu dunia nzima. Na ulikuwa ni mlango wa hukumu ya Mungu dhidi ya dunia kwa ujumla. Kwa kweli. Unaweza kusema sasa mbona tunasikia habari za hukumu hukumu? Jamani, hii dunia hatima yake ni kuhukumiwa. Hakuna kitu kingine. Unadhani hii dunia hatima yake ni kuokolewa? Hapana. Watu watakaookolewa ni masaria. Lakini ukubwa wa dunia yake, mienendo ya dunia, falsafa za dunia, hivi vitu vyote vya sifa za dunia, siasa za dunia, furaha za dunia, anasa za dunia, mienendo ya dunia, elimu za dunia ni hatima yake Mungu atavihukumu. Hiyo ndio kweli. Ndio tuliona kwenye mlango wa 24. Sasa katika nyakati za kuhukumu hukumu Mungu anaongea vitu viwili. Anakuwa na wahukumu waovu ambao ndio wengi, dunia na makanisa yaliyowafuata, lakini anakuwa pia anatoa thawabu, anawapa furaha, anawalipa waliomtumikia, waliokuwa wamedumu naye katika taabu zake, katika maelekezo yake. Ambayo yamkini ndio mimi na wewe labda ndio kanisa dogo kama hili. Sasa ndicho alichofanya kwenye mlango wa 25. Kichwa cha somo la wiki iliyopita mlango wa 25, mlango wa 24 alikuwa anaongelea zile hukumu ya dunia nzima. Lakini mlango wa 25 tukaona anasema ilikuwa ni kichwa kichwa cha mlango wa 25 kilikuwa kinasemaje? Hem, tukumbuke vizuri. Tulipokiona wiki iliyopita. Kilikuwa kinaongelea habari za Mungu atakapo Bwana atakapotekeleza haki zake duniani. Miongoni mwa vitu, sikiliza. Miongoni mwa vitu ambavyo Bwana atavileta duniani atakapokuwa anakuja kutoa mamlaka yake. Yesu anasema mimi sio mfalme wa dunia hii. Atakapokuwa anajirejeshea ufalme. Hata wanafunzi wakamuuliza wakasema Bwana, sasa ndipo unarejesha ufalme kwa Israeli. Yaani unaturudishia ufalme. Yaani mamlaka ya kimungu yanakuja sasa. Yesu akasema msubirini bwana. Acheni kimbele mbele chenu. Sio wakati wenu, sio jukumu lenu kujua majira yake. Yaani yako mikononi mwa Baba. Lakini Biblia iko wazi ilieleza majira ya Baba yanakuja lini. Majira ya Kristo yanakuja lini? Nini kasoma vizuri. Nana naelewa. Tusiwe Wakristo wageni. Inampendeza Kristo anapokuwa wanae, watu wake wanaelewa, anasema asomaye na afahamu. Mungu anataka tufike sehemu fulani tu tunaelewa. Mara zote Mungu alikuwa anachukizwa hata Kristo katika kunena kwake mara nyingi kwenye Injili. Anasema hawakuwahi kuzijua njia zangu. Hivi jiulize wewe ni mzazi, unajikuta unalea watoto wanafikisha miaka 18 lakini hamjawahi kuongea lugha moja. Yaani hawajui kanuni zako, hawajui taratibu zako na mienendo yako hawajui. Lakini unao wamekuwa wakubwa. Utalia machozi. Utafurahi ukiona watoto wako wanakuelewa, mnaongea lugha moja, mnaongea falsafa moja. Naombeni tufike sehemu fulani jamani. Tufike sehemu fulani tuielewe sauti ya mchungaji. Tuelewe sauti ya Kristo, si ongelee mchungaji nani? Hapana, mwanadamu. Hapana, mwanadamu sio mchungaji wa maana. Mchungaji ni Kristo. Kwa hiyo unaweza kusema sasa unajua nilazimika kurudi nyuma sana. Ngoja nitoe mfano wa duniani. Okay, hata nisipomaliza don't care. Hakuna maana ananipa max. Ananipa max ni Kristo. Ngoja nitoe mfano. Ni sawa na huwa timu za mipira za ngoja nitoe mfano ya mipira na Beni utapenda kusikia habari za mipira. Utapenda World Cup imeisha. Timu huwa ina makundi matatu ya wachezaji. Ina watu wanaitwa ma defenders, watu wanaorudi nyuma wanazuia. Kuna watu wa katikati wanaitwa midfield, wale wanakuwa wanachezesha mpira sehemu kubwa, yani wanaofanya usirudi nyuma. Alafu wanagawa mipira mbele, alafu kuna strikers wa mbele washambuliaji. Sawa? Namba 11, namba 7 hao ni washambuliaji, namba 9, namba 10 wote hao ni washambuliaji. Hasa namba 10, namba 11. Namba mawinga wote hao. Sasa ukijikuta timu imezidiwa, unaweza sasa jamani ngoja niongee na mimi kama dunia mara moja basi. Maana nimechoka kuongea mahali za Kristo pekee. Ngoja niongee za dunia watu waelewe. Ukisikia ukiona timu imezidiwa kucheza mpira, huwa wale ma striker namba 10 ndio striker namba 1 na namba 11 wanarudi nyuma wanaenda kulinda magoli. Ukisikia namba 10 yuko analinda goli, ujue timu ina hali mbaya. Leo hii mimi kabla sijaanza kuhubiri mlango wa 26 lazima nirudi nyuma nianze kulinda goli huku nyuma, nijaribu kujenga misingi, na kwa sababu Wakristo huko hawaelewi vizuri. Unasema umetushutumu jamani, ndio hali tulio nayo. Kwa hiyo ninalazimika kurudi nyuma wakati mwingine kujenga msingi mkubwa sana wa somo ili kusudi nisije nikahubiri somo ambalo nisiende mbele kushambulia wakati huku nyuma kumetoboka. Goli zinafungwa. Nifunge bao 5, nifunge bao 8. Sasa nitakuwa nimecheza nini?
Kwa hiyo ndio niko na kielezo kwamba kwa mfano mlango wa 26 wa 5 wa 25 tunaona sasa habari za kichwa cha somo cha wiki iliyopita kinasemaje? Ni habari hizo hizo, ni baada ya hukumu ya Mungu kwenye mlango wa 24, na hivi tunaviona pia kwenye milango inayokuja Isaya. Mpaka tunamaliza mlango wa 66. Hata wanaongea vitu tofauti tofauti tofauti. Bwana atakapotekeleza haki yake duniani. Wewe nikwambie. Kitu kinachoisumbua dunia na nisha anayo masomo. Nionyesha mambo hatari za hii dunia ni nini? Watu wanakuambia hatari ya dunia hii ni magonjwa, corona inayotumaliza na nini? Hapana, hatari za dunia hii ni dhambi. Hatari za dunia hii ni ukosefu wa haki ya Mungu. Dunia imejawa na fujo. Dunia imejawa na uonevu. Unaenda kununua kitu mtu hajafikiria kukuhudumia, hajafikiria hela yako, anafikiria namna ya kukuibia. Sasa hiyo hali hiyo ni hali mbaya sana. Tunaipona wapi? Tunaipona tukija hapa. Tunaipona tukija hapa. Ndipo tunakuja kusikia ile kweli. Kwa hiyo tunaona miongoni mwa vitu ambavyo Mungu atahakikisha anavifanya katika utukufu wake, katika kumiliki kwake ufalme wake duniani, of course ni nani? Kristo ni Mungu Baba, ni katika kurejesha haki yake kwenye uso wa dunia. Ndio anakuambia kwamba kipindi hicho tushasoma kwenye Isaya nadhani kwa mlango wa 10 na ngapi na moja. Anasema hivi simba anamuonea nyati hamonei. Anamuonea swala hamonei. Anamuonea nyumbu hamonei. Chui je wanaonea, si ndio? Ndio alikwambia kwamba Mungu atakapokuwa anarudisha haki yake duniani, simba tarara na ndama hata mdhuru. Mtoto atacheza na thira nyoka hata mng'ata. Ni haki hiyo. Ule uonevu unaoona ndani ya wanyama ndio ambao wanyama wanaiga vya mambo ya wanadamu. Jamani sianza kuhubiri kwa sababu bado niko najenga msingi kusudi watu. Tuje hapa tukaje amesema mlango wa 26 na tunakaribia kufika nusu, tunaenda mpaka 27 na nini hapana. Tufike huko tukua tumejifunza vitu vyenye kutujenga. Kwa hiyo mlango wa 25 yuko anatekeleza upya haki yake duniani. Anasema vumilieni wewe mwenye kuonewa. Anasema wale waovu waendelee kuwa waovu na wenye haki waendelee kuwa mwenye haki. Ukiwa mwenye haki utabeba maonevu ya wanadamu wengi. Unless uwe tayari kuwalipa kisasi. Unless uwe tayari kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria na kupambana na kuwa mmoja wao. Lakini ukiwa mwenye haki, haki yako utaitafuta kwa Kristo. Na nielewa. Jamani msemeni amina kusudi nisitumie nguvu nyingi sana zamu nataka nikauke koo. Ili kusudi nielewe kama tunaelewana. Kwani tupoteze muda? Oh, umelipa nauli umekuja hapa, alafu tuondoke bila kuelewa chochote kwa Kristo, kweli tutakuwa tumekuwa wa Kristo wa namna gani? Tutakuwa wa Kristo wa namna gani? Kwa hiyo tuko kwenye mlango wa 26 ambao huko katika nyakati hizo, mlango wa 25 ni mambo ya haki ya Mungu. Mlango wa 26 ni furaha, ni shuhuda za wale wenye haki, wacha Mungu, wale waliokuwa wanaonewa wanateswa, wale walimfuata akina Yeremia hao. Akina Isaya hao. Labda mimi na wewe hao. Ne, labda umeonewa na watoto wako, umeonewa na mkeo, na mmeo, na ndugu na majirani na popote pale dunia imekutesa. Na ukiendelea kufuata Kristo itakutesa vya kutosha. Nisamee. Lakini vile atakutetea. Kwa hiyo katika huu mlango wa 26 sasa tuko katika hali hiyo. Hiyo ndo context. Huo ndo msingi. Hiyo ndo context, ndo muktadha wa somo. Ni nyakati gani? Ni shuhuda, ni furaha za wacha Mungu. Ni simulizi zao jamani. Mimi miaka niliyoishi 70 niliteseka hivi. Kwa mfano naamini Hana binti Fanueli aliishi na mme wake kwa miaka 7. Miaka iliyofuata akawa mjane, hakuolewa tena, aliona kwamba amtumikie Mungu katika ujane wake mpaka alikuwa na miaka 84 anamkuta Kristo. Na kuhakikishia siku atakuwa anasimulia habari yake. Anamwambia jamani, miaka 80 niliyoishi katika upweke wangu haikuwa nyepesi. Ndio tusikia maneno kama hayo, shuhuda za namna hiyo. Hakuna kitu kizuri kufika sehemu fulani ukaanza kusimulia njia ngumu uliyoipitia baada ya kuishinda. Lazima uisimulie.
Ndio tunaiona sasa kwenye mlango. Okay, unaweza kusema sasa huo ulikuwa ni utangulizi mrefu, nilikuwa nimepanga kurejelea vitabu fulani. Na hii mistari ni mingi, ni mistari 21 na yote imejaa hoja. Kazi sio rahisi sana. Hem, tuende katika kitabu cha Ufunuo kabla hatujaanza kusoma ile mistari ili kusudi tukamilishe huu muktadha, hii context, hii perspective ya au muktadha, nafikiri nikitumia muktadha inaeleweka. Mlango wa 11 mstari wa 17 Ufunuo. Mlango wa 11 mstari wa 17. Jamani, kwa sababu ya muda mistari 21 na sitaki kuiacha kwa sababu nikiacha hautaisoma kwa wakati wako. Mstari wa 17 anasema hivi, wakisema. Mlango wa 11 ni mwishoni mwa kitabu cha Ufunuo round ya kwanza. Mlango wa 12 Yesu Kristo anazaliwa tena, round ya pili inaanza kitabu hicho hicho. Kwa hiyo mwisho wa hukumu za Mungu na nini unaishia mlango wa 11, alafu unakuja kujirudia tena mpaka mwisho wa mlango wa kitabu. Kwa hiyo tunaona nyakati za mwisho mwisho tusikie zile shuhuda. Mstari wa 17 wakisema hao ni wacha Mungu sasa. Unaona nyuma hapo alisema wakimsujudu Mungu, hao ni watu wa Mungu. Kitu cha kwanza wacha Mungu lazima msujudu Mungu. Furaha yao ni kumsujudu Mungu. Hebu ngoja nikwambie. Furaha niambie, hebu niangalizeni niwape mfano. Niangalie usoni. Furaha ya wana CCM. Sikumtukuza rais wa ambaye anatokea CCM.
Ndio.
Lazima wamheshimu sana. Bila kumheshimu nafasi zao ziko kwenye hatari. Lazima wamsifie, lazima waseme hakuna mwingine ni wewe. Akitoka wanamsifu huyo huyo, akija mwingine naye watamsifu hivyo, ndio mfano wake. Na hawakosei, wako sahihi. Kwa sababu Wakristo ndicho wanatakiwa wafanye. Kazi yetu lazima tumsifie amiri jeshi wetu mkuu jemedari Kristo, sio wa duniani. Mstari wa 17 anasema wakimsujudu Mungu, mstari wa 10 anasema wakisema tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi uliyeko na uliyekuwako kwa sababu umetwaa uweza wako ulio mkuu. Umeutwaa, hakuwa nao, alikuwa nao lakini alikuwa ameuacha. Anasema umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Huko ndo kutawala. Biblia inasema tutatawala na Kristo. Huwezi kutawala. Leo hii watu wanataka kutawala kwenye dunia ambayo Kristo hatawali. Haipo. Wanajida au ni watu wa Kristo wa mwilini na hawana safari yao itaishia karibu hapo. Mstari wa 10 anasema na mataifa walikasirika. Lazima wanaohukumiwa wakasirike. Hasira yako nayo ikaja. Na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao wanaoiharibu nchi. Hii ni kutekeleza tena haki. Ni nyakati hizo hizo. Sasa hawa wanaotawala na Kristo ndio muda wa kuanza kusimulia ya njia walizozipitia zilikuwa ngumu kiasi gani. Hebu jiulize ukikutana na Paulo kama mimi niambie maisha uliyopitia Paulo. Yalikuwaje? Mtu alitembea kutoka bara mpaka bara kwa miguu. Leo hii mtu akimwambia toka hapa mpaka njia panda, aya ya. Mateso. Yeye alikuwa anatoka bara la Asia mpaka Ulaya kwa miguu. Alienda mpaka Spain. Okay. Katikati alikuwa anakutana na merikebu tena zilikuwa zinamtesa kuliko. Jamani, naomba niende kwenye mlango wa 26. Kwa hiyo unaona ni kipindi hicho ni wakati wa maandalizi ya utawala wa Kristo wa miaka 1000. Ni wakati wa utawala wa Kristo utakaounganishwa na hukumu ya Mungu na utawala wa Mungu Baba. Anasema atakuwa na tutafika wakati kwenye nchi mpya na mbingu mpya, tutakuwa kama wakati, unakumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Mungu anakuja kwenye bustani ya Eden. Anatembea mle, anakutana na kina Adam. Anamwambia Adam uko wapi? Anamwambia nimejificha. Akasikia, alimsikia miguu yake. Tuko tunakutana naye. Biblia inasema. Tutamuona uso kwa uso. Kitu ambacho hakiwahi kutokea kwenye historia ya mwanadamu. Sasa ni nyakati hizo. Sasa hoja ya kwanza inasema shuhuda na shangwe za ushindi. Shuhuda na shangwe za ushindi. Hazitakuwa shuhuda za machozi. Hebu niulize, kwa mfano wanajeshi watoke hapa kupigana vita labda huko. Washinde vita. Labda tutoke hapa tuingie vitani labda Malawi au na popote pale. Wakati au ilivyokuwa wakati wa vita vya Kagera miaka ya 70 na kitu huko kuelekea 80. Shuhuda zile zikiwa zinashuhudiwa baada ya ushindi, utakuwa unaongea kwa machozi au utaongea kwa machozi ya furaha? Ni furaha. Shuhuda na shangwe. Mstari wa kwanza mpaka wa 9. Hebu ngoja nisome ile mistari yote kwa pamoja afu Inawezekana nihubiri kwa pamoja kwa ajili ya muda kwa sababu muda umeenda. Biblia inasema mstari wa 26 Isaya mlango wa mstari wa kwanza anasema siku ile wimbo huu, unaona ni habari za wimbo, utaimbwa katika nchi ya Yuda, sisi tunao mji ulio na nguvu, ataamuru wokovu kuwa kuta na mabomu. Wokovu, nguvu, wimbo, nyimbo. Mstari wa pili anasema wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Jamani, wanapoingia mashujaa wanafunguliwa malango, hawaingii kwa kugonga nkonko, hapana. Wanakuta malango yako wazi, wana match. Wanaenda mbele, wanafanya gwaride. Mimi naona ni gwaride. Fungueni malango. Tutaiona kwenye vitabu vya Ufunuo vinaelezwa. Fungueni malango. Anasema wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Je, ngoja nikuulize wewe. Wewe uko katika taifa la, sina maana taifa kwa maana ya nchi ya mipaka iliyowekwa na wakoloni, hapana. Kwa Mungu taifa lenye haki anaongelea habari za watu wanaoamini Yesu Kristo na yamkini wakakuwa pamoja katika kweli ya neno lake. Je, unahisi ulipo utakuwa katika hilo kundi? Hebu nenda kajila. Hebu hakikisha kwamba na wewe unajiingiza kwenye hilo kundi. Nyakati zake zaja. Na yamkini haziko mbali jamani. Haziko mbali. Unaweza kusema unawaga ziko lini? Jamani, ninachokijua hata kama hatuziona kwa macho haya ya nyama, lakini tutazipitia katika kuondoka katika miili hii inayoharibika. Na hata macho ya nyama yataona. Yesu anasema mbona mnaweza mkatafakari anga vizuri, mvua, pepo zinavuma, mvua zinanyesha. Mnashindwaje sasa kutafakari maisha yenu ya kiroho yaliyoko mbele yenu? Nyakati za utawala mpinga Kristo ziko mbele yenu. Mnashindwa kuziona. Leo hii ukimwambia Wakristo kuna kitu kinaitwa mpinga Kristo, anakuambia si kusikia, na ukimwambia anakutukana, akiwezekana kutemea na mate. Anasema wewe sio Mkristo. Huje kuongea upendo, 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 furaha, amani nani. Yesu anasema sikuja kuleta amani duniani. Nimekuja kuleta kutupa moto. Na ukiwaka ndio furaha yangu. Lakini Wakristo watakuwa kwa gizani. Mstari wa 3 nilikuwa nafikiri nita nani? Mstari wa 3 anasema utamlinda yeye ambaye moto wako moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu kwa nguvu kwa kuwa amekutumainia. Jamani, hakuna kitu ambacho Mungu anakitafuta kwa Mkristo kama moyo wako kumtumainia. Na huo ndio msingi pia wa familia. Leo hii ndoa nyingi zimevunjika na kupasuka kwa sababu mwanamke hana matumaini kwa mwanaume na mwanaume hana matumaini yake. Mwanaume anaona kwamba anaweza kukutana na kile kisichana kinamtosha. Mwanamke anaona anaweza kujifanyia kazi akajinunua viwanja, akajiwana magari yake, hakuna kutumainiana. Kutumaini ni kama kutegemeana. Ndiyo. Nani anaelewa hizi habari? Mstari anasema mtumaini Bwana siku zote maana Bwana ni Yehova mwamba wa milele. Unasema mimi si kuona hivi huyu mwamba uko wapi jamani? Mbona kama simuoni maisha yangu jamani? Kwa sababu una macho ya kiroho. Ni kwa sababu hatuna macho ya kiroho. Kwa sababu naweza nikaongea mengi lakini nisifungue tena mzunguko mpya wa maelezo. Ninao mengi sana. Ngoja niendelee tu. Mstari wa 5 anasema kwa kuwa amewashusha wakaao juu, mji ule ulioinuka aushusha hata chini, auleta hata mavumbini, mguu utaukanyaga chini, naamu miguu yao walio maskini na hao na hatua zao walio wahitaji. Mungu anachosema hapa ni kwamba wale wenye kuitawala dunia, wale wenye kuitesa, wale wenye kuleta pingana na kweli hii dunia ina mamlaka zake zilizo kinyume na Mungu. Anasema atatumia hawa wadhaifu. Kwa hiyo angalia mstari wa 6 unakoishia. Naam, miguu yao walio maskini na hatua zao walio wahitaji. By the way, watu watakao kuwa wanafurahia na kusimulia njia zao, simulizi zao na shuhuda zao ni watu ambao kimsingi walikuwa either maskini, walikuwa wahitaji, hawatakuwa wale watu wenye nguvu nguvu na mamlaka. Je, hawatakuwemo kabisa? Watakuwepo. Watakuwepo wachache lakini sio namba kubwa. Naongea peke yangu. Naomba tuendelee basi.
Kwa hiyo tuko tunaangalia kipengele cha mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mstari wa 7 anasema njia yake mwenye haki ni unyofu. Unaona kwamba hii habari yote ni furaha, ni simulizi, ni maelezo, ni taarifa, ni mikogo ya ushindi. Anasema anatumia maskini kukanyaga wenye nguvu. Njia yake mwenye haki ni unyofu. Wewe uliye mnyofu, anasema wainyosha. Hem, badilisha hapo. Nilisoma kwenye King James hajasema wainyosha, anasema waipima, to weigh, waipima njia ya mwenye haki. Jamani, uonewe, hakuna kitu ambacho kinapita Mungu bila kukiandika kwenye kumbukumbu zake.
Amina.
Na mimi siamini kama lazima Mungu awe na daftari kuandika, hapana. Mungu ana hekima kubwa na upana mkubwa, kama ni gigabytes na terabytes za kumbukumbu na uwezo wa kuzitunza kila kitu anakumbuka katika nafsi yake. Lakini kiko katika kumbukumbu halali za Mungu. Anasema atazirejesha, atarudisha haki. Unaweza kuonekana umeona. Jamani, jifunze wakati mwingine. Jamani, wewe kwambie ukimaliza mwaka mzima hujaona watu wanakuonea, ujue kwamba wewe ndio mwenye kuwaonea. Na ujue uko kwenye hatari. Hii dunia usipoonewa, anasema angalieni ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Swali nililouliza wakati nafundisha Mathayo 10. Je, kondoo wanaweza katembea katikati ya mbwa mwitu salama? Sasa wewe ni kondoo gani ambaye unapita salama? Bila kuonewa na mbwa mwitu, bila hata kufokewa. Wewe unapita tu furaha. Jamani jamani, upendo na nini? Mbwa mwitu. Wanakuambia upendo. Hawajakubwekea. Hem tuendelee. Anasema mstari ule wa 7, njia yake mwenye haki ni unyoofu. Jamani, tujifunze pia kutafuta unyoofu. Tunamkosea Mungu ndio, tunafanya nini ndio, lakini lazima tujifunze. Unyoofu na tunaongea nini? Kujitahidi kushindana na vitu vinavyomuudhi Mungu. Ni vingi. Hebu niulize, ukiwa na vijana wa mitaani sasa hivi, sio mitaani kwa maana kwamba watoto waliotelekezwa pana. Vijana tu wengi wako. Vijana wa leo hata wenye baba na mama ni vijana wa mitaani. Nimekosea kutamka? Mienendo yao ni ya mitaani, wanakaa vijiweni, wanahesabu magari, wanahesabu mabinti wanaopita, wanahesabu, wanapiga mahesabu ya ujambazi na dawa na za kulevya na kila kitu. Wewe ni kijana, unaenda kanisani. Wewe ni binti, unaenda kanisani. Aya, vijana wanakusanyika pale wako kwenye vijiwe vya kuonyeshea video na sinema. Wanaonyesha picha za ngono, wanaonyesha picha za kupigana vita vya ajabu ajabu na picha za kutisha na vitu vinaitwa horror movie. Vingine ninavisikia jamani, si hata kuviona. Shetani linapanda linapiga nini? Wanaonyesha vitu makatuni ya ushoga na nini. Ukiwa unajiepusha na hayo mambo ndiyo njia ya kutafuta unyoofu. Kweli. Hebu jiepushe na maneno pia. Wanadamu wana tabia za kuona maneno machafu machafu machafu. Leo hii nakuhakikisha usipokuwa mbea hutafiti katika hii dunia ya leo. Amekuwa mkali na nini? Mimi si mkali kwa ajili yako, nakuwa mkali dhidi ya maneno maovu yanaendelea kwenye uso wa dunia.
Amina.
Kama umeyashikilia basi utakuta ile huo ukali unakukamata. Yaachilie. Usipokuwa mbea, usipokuwa msengenyaji na mpenyezaji wa taarifa za uongo na uchonganishi, hutafiti, utakosa marafiki.
Ndio.
Utakosa marafiki. Sasa chagua, unataka kuwa rafiki wa Kristo au kuwa rafiki wa dunia? Kuwa rafiki wa Kristo. Yeremia anasema katika mlango wa 15 kitabu cha Yeremia anasema Bwana Daudi mwenyewe anasema Bwana anasema sikukaa katika njia za katika mabaraza ya wenye mizaha. Yeremia anasema mimi sikujikusanya na hao wanaofurahi. Wewe ndikapo wakati napiga kelele watu wanalala huko saa 8, mimi nilikuwa nyumbani ninajaribu kulisoma neno lako, ninalea watoto, ninakuwa najifunza kutoka baba na mama na vitu kama hivyo. Hukuwa katika njia za unaoangalia ni mashoga. Timu wako 11 wanacheza, 8 wamevaa hereni na ni wanaume. Wamejichora matatu mwili mzima mpaka kwenye paji za uso wao. Mungu anatafuta unyoofu. Mstari wa 9.
Mstari wa 8 anasema naam, katika njia ya hukumu zako sisi tumekungoja e Bwana. Katika njia ya hukumu zako sisi tumekungoja. Je, niko mstari wa 8. Je, uko tayari kumngoja Bwana katika hukumu zake? Leo hii Wakristo wakisikia neno hukumu, hiyo sio Biblia. Lakini Biblia inasema tulimngoja Mungu katikati ya hukumu zake. Hukumu za Mungu unasema kwamba kile ni kibaya, kile ni sawa, kile sio. Leo hii duniani mradi kitu chochote ukishakipachika upendo, anakuja mtu amevaa vinguo vinavyoonyesha maumbo yake na wapenda, tayari utakatifu umeshakuja. Wewe umejichafua alafu na wapenda watu gani namna gani? By the way, hakuna upendo wakati wa kuvunja sheria ya Mungu hata siku moja. Nielewe hilo. Upendo huanzia. Naweza nikaenda kwenye kitabu cha Yohana nikakuthibitishia. Kumpenda Mungu, upendo hufanyika katika kuzishika amri za Mungu. Tunaweza kuendelea na haya maneno ni mengi, lakini ni yote hayo ukiangalia ni shuhuda, ni kueleza njia walizozipitia, wakati wengine wako wanafurahi mimi. Haya yote ndio tunasoma haya. Anasema shauku ya nafsi zetu inaelekea jina lako na ukumbusho wako. Je, nafsi zako, nafsi yangu na ya kwako ina shauku? Daudi anasema katika Zaburi changa. Anasema nadhani Zaburi ya 40 anasema nafsi yangu inakuonea shauku Bwana kama vile ayala anavyoonea shauku mito ya maji. Mstari wa 9 anasema kwa nafsi yangu nimekutamani wakati wa usiku. Jamani, ni Wakristo wangapi wanaweza kusema wanamtamani Mungu wakati wa usiku? Kumtamani Mungu ni kutamani neno lake, kutamani Isaya. Kama kuna mtu nasema na mlioko mbali mnisikie kwa sababu mnafuatiliaga sana, mnaniambia. Na ni vizuri wale mnaofuatilia. Tena mfuatilie zaidi. Ngoja niwaulize swali. Unasema unamtamani Mungu wakati wa usiku. Kumtamani Mungu ni kutamani Isaya. Ni kuitamani Yeremia. Ni kuitamani Ufunuo. Sio kwa Mungu na kutamani Mungu yupi? Mungu, Biblia inasema hapo mwanzo kuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Neno Kristo jina lake jingine ni neno. Huwezi ukajifa Kristo tunakupenda sana. Tunakupenda mno sana sana. Hebu ambie Isaya mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 66. Wanakutemea mate na damu. Waongo. Wanafiki. Wanafiki. Mlango jamani, mtu anasema kwamba nimewahubiri somo la kuatisha. Hapana, ndicho kimeandikwa huku. Mungu anafundisha kumpenda Mungu na kufanya nini? Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Akarudia, mkinipenda mtashika maneno yangu. Akarudia akasema yeye asiyenipenda hayashiki maneno yangu. Akasema yeye asiyenipenda hazishiki amri zangu. Yaani alisema kama mara 4. Yohana mlango wa 14, mstari wa 15, mstari wa 21, mstari wa 23, mstari wa 24. Alisema mara 4. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Wakasema hatujaelewa vizuri. Mkinipenda mtashika maneno yangu. Biblia mtaishi. Ah, hamjaelewa vizuri. Yeye asiyenipenda halishiki neno langu. Ah, hatujaelewa vizuri. Yeye asiyenipenda hazishiki amri zangu. Sasa si utakuwa hujaelewa mpaka saa ngapi? Lakini tunakupenda. Hajasema mkinipenda mtatamka kwa maneno. Sema watu hawa wananiabudu bure kwa vinywa vyao lakini mioyo yao iko mbali sana na mimi. Mimi naweza kuambia kwamba ninanena kwa kinywa kwa sauti, lakini haya maneno yanatoka katika moyo. Wazi wazi wazi. Unaweza kusema sasa sijaelewa vizuri. Tuendelee. Mstari ule wa ngapi? Wa 10, wa 9 anasema kwa nafsi yangu nimekutamani wakati wa usiku. Sitanitamani neno la Mungu wakati. Naam, kwa nafsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema. Mapema maana yake ni asubuhi. Kiamka saa 10, 11, 12. Sina maana kwamba wewe unakaa unakatiza usingizi, hapana. Lakini kile wewe nikuulize. Unavyotafuta simu yako mapema hivi, mtafute Mungu hivyo hivyo kwa kipimo hicho hicho. Hey, habari gani imepatikana leo asubuhi? Saa ngapi? Pale unapoamka na simu pale. Hivyo mtafute na Mungu kwenye Biblia utakuwa umempata vizuri. Nimekutafuta mapema. Daudi anasema Bwana nitakutafuta mapema. Hivi mtu unafika saa 2 saa 3 huna ulichokifanya na Mungu wako. Kweli hiyo siku tayari una mpango naye?
Hivi kama kuna kazi unafika saa 3 huna ratiba na kazi, hiyo kazi utaihesabu kwamba unayo? Ah, sio lazima. Ni mapema. Mstari wa 10, mtu ambaye anasema maana hukumu, mstari wa 9 anasema maana hukumu zako zikiwapo duniani, hukumu Mungu atahukumu. Neno la Mungu linasema hukumu za Mungu zitakapokuwa duniani, watu wakao duniani hujifunza haki. Wewe nikwambieni, kitu kinachotupa shida hapa duniani ni ukosefu wa haki. Ni ukosefu wa haki. Na ugomvi wote unaoona katikati ya wanadamu ni kunyimana na kunyang'anyana haki. Nani ananielewa? Hebu jiulize wewe ungeajiriwa bosi akakupa haki yako vizuri. Wewe uliyeajiriwa ukamfanyia kazi bosi kwa haki yake vizuri. Wewe mke mume akakupa haki na wewe mke akampa haki mume wake. Jirani akampa haki yake mkubwa, shida itakuwa wapi? Haipo. Na vyote msingi wake ni dhambi. Hii mistari, amen. Mistari yote nilikuwa nataka, naomba mniache mniruhusu niishie hapa. Niende kwenye kipengele. Nilikuwa nataka kuithibitisha kwa yote hii kwa kitabu cha Ufunuo kinachoonyesha kwamba ni nyakati hizo hizo za Ufunuo. Kwa hiyo kipindi cha Ufunuo huwa ni nyakati zile za mwisho mwisho. Unaona maneno yaliyo kwenye Isaya 26, kitabu cha kabla ya Kristo miaka karibu 600 700, alafu zinarudiwa katika Ufunuo wakati kama ziko zinatimizwa. Unasema ni wapi? Tuende kwenye Ufunuo mlango wa 21, tusome mstari ule wa 25. Twende nitoe mifano miwili tu mitatu kuonyesha kwamba hii kitabu, by the way, usomaji mzuri wa Biblia ni kulinganisha neno na neno. Ukiona umesoma kitu unataka kukitafakari afu ukakibeba hivyo, ukiona hakijirudii sehemu nyingine, na kwa sababu Kristo hawajui namna ya kutafuta maneno kwenye Biblia, ndio sababu wanakuwa hawajui kinachohubiriwa kwenye neno la Mungu. Lakini ukiona jambo linarudiwa sehemu nyingine, ujue ndio ujumbe wa Mungu. Anasema tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 25 anasema. Ufunuo 21:25 anasema hivi. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Milango. Hem linganisha na ule mstari wa pili anasema hivi, wekeni wazi malango yake. Unaona ni tofauti? Anasema milango yake haitafungwa, iko wazi. Kule kwenye Ufunuo, kwenye mbingu mpya ambazo Mungu anatawala, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ni nyakati hizo hizo, ni kitu kimoja. Sasa hem tulinganishe na sehemu nyingine. Hem tusome kwa mfano kwenye tusome Ufunuo mlango wa okay, twende Ufunuo okay, kwa sasa ngoja tuliache. Nitaka kulinganisha na Isaya tulizoshasoma, lakini ni sehemu nyingi tu. Sasa sina muda wa kwenda kuyarudia yote haya. Hem tusome Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 3 mpaka wa 4. Ufunuo 21 3 mpaka 4. Hizo nyakati za utawala wa Mungu. Mstari wa 3 anasema hivi: Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti kile cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena. Hiyo ni Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 3. Tulinganishe na mstari wa 3 mpaka wa 4 wa Isaya 26. Mstari wa 3 mpaka wa 4 anasemaje? Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Anasema mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana ni Yehova mwamba wa milele. Ni nyakati ambazo Mungu ndiye ana. Leo hii ukionewa utaenda kwa mtu ambaye kudai haki, ambaye wanaweza akampa rushwa, badala ya kupewa haki ukahukumiwa zaidi na zaidi. Yes, huyo ndo mwanadamu. Lakini wakati huo Wakati wa ukombozi wetu, wakati tutakapokuwa tumetolewa katika uso huu wa dunia. Of course unasema tutakuwa tunaenda wapi? Biblia inasema mwishoni tutakuwa tunaenda mbinguni, mwanzoni tutaanza miaka 1000 utawala wa Kristo hapa hapa duniani. Nyakati hizo ambazo Kristo anatawala, Mungu Baba anatawala, hakuna anaweza kutoa rushwa ili kusudi uonewe. Kwanza hakuna mwenye roho ya kutoa rushwa. Anasema wote watakuwa wanamjua Mungu. Na wanyama wenyewe watakuwa sio wakali tena, hawauani. Wana uwezo wa kucheza na nyoka. Ni kipindi cha tawala wa Mungu. Sasa wewe jiulize, hakimu ni Mungu, kiongozi ni Mungu, mtawala ni Mungu, ni kipindi cha ushindi.
Amina.
Kipindi cha ushindi. Tuende katika hoja ya pili inayoanzia inaisha mpaka mstari ule wa ngapi? Wa 9. Hoja ya pili, muda unaenda. Hoja ya pili inasema hivi, inaanzia mstari wa 10. Inasema wenye kupotea wamechagua kupotea. Ni kahoja kako tofauti tofauti na kale ka utawala wa Mungu, lakini haya mambo yanaenda pamoja. Jamani, ili kusudi kuwepo wenye haki lazima wawepo wenye kupotea, ndio sio? Ili kusudi kuwepo na wapendezao Mungu lazima kuwepo na wasiopendeza Mungu. Yaani ni ili kusudi kuwepo na nuru lazima kuwepo na giza. Ndio ilivyo. By the way, ili kusudi kuwepo na upendo lazima kuwepo na chuki.
Amina.
Huwezi kupata upande mmoja. Leo hii watu wanatafuta vitu vyote upande mmoja. Upendo, amani. Hapana. Amani dhidi ya nini? Amani dhidi ya nini? Hoja ya pili inasema wenye kupotea wamechagua kupotea. Unasema ina maana gani? Tusome mstari ule wa 10, nasema hivi. Mtu mbaya, nikahoja kwako tofauti lakini ni humo humo. Ni mambo yote yanayotuhusu kumlingana Mungu. Wakati tuko kwenye kushuhudia njia tulizozipitia, anataka kuongelea kwamba mbali na hawa wanaookolewa, wanaotoa shuhuda za njia walizozipitia na nguvu za Mungu na hukumu ya Mungu ambao imewapa haki na nini, anasema kutakuwepo na kundi la pili la watu wanaopotea. Halikosi hilo. Tena ndio kuwa. Mstari wa 10 anasema hivi, mtu mbaya ajapofadhiliwa hata hivyo hatajifunza haki. Hiyo ni hoja ya pili. Katika nchi ya unyoofu atatenda udhalimu wala hata uona utukufu wa Bwana. Nani ameelewa maneno? Maneno ukiachana kwamba yana maana nyakati za mwisho, lakini yana maana kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Mtu mwenye tabia ya ubaya ubaya, hata ukisema utafute suruhu suruhu kirahisi nao, huwa bado hata ikubali. Kweli. Unaweza kusema sasa tusitafute suluhu, hapana. Mungu anasema tafuteni kuwa na amani na watu kwa kadri inavyowezekana. Lakini ninachokuhakikishia ni kwamba kuna mtu mwingine anasema huyu angekuwa ungemwendea kwa maneno mazuri anakwambia mtu mbaya. Of course kuna watu ambao ni wabaya kwa sababu wamepotea potea kidogo, lakini wakaonyesha njia sahihi, wanapita kwenye njia sahihi. Wapo. Lakini sehemu kubwa ya watu wanaopotea wanakuwa wamechagua, hata ungemuonyesha njia sahihi hata ikubali. Ndio sababu unaweza kutoka hapo kwa ubiri injili ya kweli kama hivi, alafu mtu akaenda akasema hapana, hii sitaki, nataka injili ya uongo, nataka msikia Jodevi ananidanganya. Amechagua. Ana uelekeo huo. Wewe soma mtu mbaya ajapofadhiliwa. Unaweza hebu tuende kwenye mifano halisi ya maisha ya kila siku. Unaweza kaenda katika labda tuende katika nyumba yako. Unaweza kuona mtoto mtukutu. Ukasema najaribu kumtengeneza vizuri kumfadhili, lakini ukakuta unavyoendelea kumtendea ulaini ndivyo anavyoendelea kuharibika. Ndio sio? Unaweza ukawa labda na mmeo au mkeo ukasema ngoja huyu mume ni mheshimu, akija saa 8 amelewa nisimsemeshe chochote, labda ukakuta baadaye kuja saa 8 ataanza saa kuja saa 10 kwa sababu hasumbuliwi tena na mtu. Kama alikuwa labda mkeo anaingia nyumbani saa 3 ukasema ngoja nimwache, labda saa 3 ndo muda mzuri wa yeye kurudi, labda atakuwa anarudi saa 1, akajikuta kumbe siulizwe, analala huko. Atakuja kesho. Siulizwi tena. Ndio neno la Mungu linasema hivyo. Na ndio sababu Mungu ameshindwa, sio kwamba Mungu hashindwi chochote. Lakini ndio sababu pamoja na rehema na neema za Mungu, watu wengi ndio wanaopotea. Mungu amewafadhili ndio, Mungu amewafia ndio, Mungu amewaokoa ndio, Mungu amewafanyia ndio, lakini wanaendelea kupotea. Sasa wewe ni nani mpaka utawaokoa? Unaweza sasa hili somo linanijenga kwa vipi?
Kitu cha kwanza muulize Kristo, mimi nimelisoma humu na kueleza maana yake. Lakini nilichokielewa mimi ni kwamba usidanganywe na falsafa za dunia. Kwamba katika kufanya hivi kulealea dhambi na kudanganyika danganyika ndipo utakuwa unaokoa vitu. Hapana. Biblia imekataa. Mstari wa 11 anasema Bwana, mkono wako umeinuliwa lakini hawauoni, lakini watauona wivu wako kwa ajili ya watu wako, nao watatahayari nao moto utawala adui zako. Ni hoja ile ile kama tulioenda kusema, ni sana mstari wa 10. Anasema Mungu ameinua mkono wake. Jamani, ni kama njooni wote, njooni kwangu. Anasema mikono yako hawaiona. Anasema lakini hatimaye watauona wivu wa Bwana. Na sio lazima unaweza kusema lini? Jamani, nyakati za Mungu hutimia kila wakati. Itatimia katika maisha yetu ya kila siku, itatimia katika nyakati za hukumu za Mungu za mwisho. Vyote hivyo vyaja. Lakini maisha ya kila siku nayo itatokea. Nani ananielewa? Mstari wa 12 anasema Bwana utaamulia amani, maana ni wewe pia uliye tutendea kazi zote. E Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako. Wao nenda mpaka mstari wa 15, wao wamekufa hawataishi, wamekwisha kufariki hawatafufuka. Kwa sababu hiyo umewajiria na kuangamiza na kupoteza ukumbusho wao. Umeliongeza hilo taifa, Bwana ameliongeza taifa, wewe umetukuzwa, umeipanua mipaka yote ya nchi hii. Kuna maneno yamebadilika badilika hapo kidogo nikiyasoma kwenye King James, lakini sina muda wa kwenda huko. Aacheni tu yako hivyo hivyo. Tuchukulie hoja kubwa. Kuna kitu mstari wa 15 umetofautisha kidogo. Sina muda wa kwenda huko kwa kweli kwa ajili ya muda. Nikiweza sijui, lakini sina muda. Lakini nataka kusema ni nini? Bado ni maneno yale kama shuhuda. Watu hawa watu wako na watu waliomwamini Yesu Kristo, watu waliookolewa, watu walioamua kukaa upande wa Mungu. Jamani, kuna sehemu mbili za kukaa. Naona nanielewa. Kuna kukaa upande wa Mungu, kuna upande wa kinyume cha Mungu. Hakuna kukaa katikati. Yaani hakuna kile kinachoitwa purgatory. Wako njiani kwenda lakini hawajafika. Hapana. Wanafikia moja kwa moja kwenye jehanamu ya moto ama kwenye uzima wa milele. Hawa walioamua kukaa upande wa Mungu wanaeleza sifa za Mungu. Wanasema Bwana, mstari wa 12, Bwana utaamuru amani maana ni wewe uliyotutendea kazi zetu zote. Wanashuhudia wanasema Bwana, huu wokovu hatukufanya nguvu zozote. Hatukujiokoa, ni wewe uliotufikisha hapa. Kweli kabisa vile vile lazima tukumbuke kwamba utakayoyatenda, utakayofanikisha, utakayoyaweza, unafanya nini? Hebu mrudishie, kumbuka mrudishia Mungu sifa na utukufu kila asubuhi na jioni kwamba Mungu, hii siku hii imepita salama, sio kwa nguvu zangu wala sio kwa sababu umestahili, kwa sababu Yesu Kristo umenibeba, umenibeba katika mawazo zako. Wanamsifu Mungu kwamba hii kazi alifanya. Mstari wa 13 vile vile mpaka na kuendelea. Nafikiri na mimi sasa nimechoka. Nimechoka. Ngoja. Ni haya tuliyojifunza sio machache au msema tuendelee sana? Ngoja tumalize. Hem, tuende katika Zaburi ya 120 mstari katikati ya Biblia yako, katikati kabisa kuna kile kitabu kikubwa kuliko vyote kinaitwa Zaburi. Zaburi ya 120 mstari wa 6 mpaka 7. Biblia inasema hivi. Zaburi ya 120 mstari wa 6 mpaka 7 anasema hivi. Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Sikiliza hilo neno. Mimi ni wa amani bali ninenapo wao huelekea vita. Alikuwa anaongelea mtu muovu hata ukimfadhili namna gani hata iache uovu wake. Hata geuka. Daudi anaongea katika roho Zaburi ya 120 anasema hivi, sikiliza. Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Hem, jiulize kwa mfano umeoa au umeolewa na mume au mke. Umekaa naye miaka 20 lakini ni mgomvi. Miaka 20. Ni nafsi kukaa siku nyingi. Unaweza sasa dawa yake ni nini? Ni achane. Mungu anasema hapana. Shamkesha kana ni mpaka mauti yawatenganishe. Kwa nini Daudi alikaa na watu Siku nyingi waliokuwa wanaichukia amani. Kwa sababu labda walikuwa labda Mikali binti Sauli alikuwa anaichukia amani yule mama. Lakini alishakuwa ni mke wake, atafanyaje? Daudi anasema nimekaa na muda mrefu sana na watu ambao hawa watu labda ni jirani yako amejenga nyumba inakaa miaka 20, 30 labda hata hama au hata akistafa na stafia pale pale. Kila siku mnazozania mipaka mpaka asubuhi. Miaka muda mrefu. Sasa nikisema mnazozania sina maana kwamba ukae unazozana naye. Kila siku tu unaona mabadiliko tu. Leo anataka hiki anafanya hiki. Siku nyingine atakumwagia maji. Inatokea. Inatokea. Anaweza kaangusha ukuta, baada ya kuangusha ukuta akamwaga maji, baada ya kumwaga maji akapanda miti vibaya, akatoka pale akakuwekea miiba njiani, yaani akafanya chochote kile. Atafanya. Sasa ni nini? Imeandikwa. Sasa mimi nisiiseme wakati imeandikwa. Sasa unaweza sasa nikishaisikia ishi kama Kristo. Kristo alipokuwa msalabani wakamtemea mate, wakamvalisha taji la miiba, wakamvua nguo, wakazipigia nguo zake kura, wakamkejeli, wakampa siki, wakamfanyia kila kitu, wakamuua kabla hajafa akasema Bwana uwasamehe maana hawajui walitenda. Je, ndio kusema kwamba hukumu yao itakuwa haipo kwa maneno hayo? No, maneno hayo Biblia inasema tunapowarudishia waovu wabaya wetu mema ndio kuwapalia makaa. Si kama tumeelewa Biblia. Yani muda kufanya baya ukamlipa baya ujue hujamwadhibu. Kwa sababu adhabu yako ni ndogo. Akikutendea baya wewe mrudishie jema. Huo ndio Ukristo. Halafu sasa ndio unakuwa umempa mapigo mabaya, umemletea makaa ya Kristo. Ndio maana yake. Ndio maana ya hayo maneno. Hem, tumalize kwa kipengele cha mwisho. Sasa si vizuri kuacha Biblia ikiwa haijahubiriwa kila sehemu zote. Tumalizie kwa kipengele kinacho cha mwisho. Kipengele cha tatu kinasema safari ya kufikia ukombozi ni ndefu. Ukombozi wa miili. Safari ya kufikia ukombozi au wokovu kwa maana kwamba kule kuondolewa katika taabu. Tumeokolewa ndiyo, mioyoni ndiyo, kwenye nafsi ndiyo, kwenye roho ndiyo, lakini miili yetu bado inaishi duniani vile vile kama wengine wote. Kwa sababu ni miili inayoharibika, haina uwezo wa kurithi ufalme wa mbinguni. Na tukivalishwa miili lazima tupewe miili mingine mipya. Lazima ibadilishwe upya kabisa, itengenezwe upya kabisa. Kama vile ambavyo roho nayo itengenezwa upya. Siku ya wokovu akazaliwa mtu mpya, akazaliwa mbegu mpya. Unaweza kusema sasa maana yake ninachotaka kusema ni kwamba hiyo wakati wa kushuhudia zile njia tulizopitia na kusimulia njia tulizoenenda na nini kwenye wokovu, kwenye ukombozi, safari itakuwa haikuwa nyepesi. Safari ilikuwa ndefu, safari ilikuwa ngumu, safari ilikuwa na miiba, safari ilikuwa na michongoma, safari ilikuwa na mibigire, safari ilikuwa na upupu, safari ilikuwa na mashimo na mabonde, safari ilikuwa na matope. Na naelewa. Hebu iache safari yako ipitie katika hayo mambo yote. Ukiona hupitii katika mibigiri, anasema nchi itakuzalia mibigiri. Alikuwa simuongei ile Adam, nasema Mungu alipomtuma nenda kasoma kitabu cha Ezekiel mlango wa pili mwanzoni. Anasema jamani, njia yako Ezekiel nabii wangu ina mibigiri, ina miiba mibaya, lakini we tembea, pita, jipe moyo. Yesu anasema duniani imo shida, lakini jipe moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Yohana mlango wa 16 mistari ya mwishoni mwishoni. Kristo alikuwa anaagana na wanafunzi wake, anawapa usia mwisho kama wanaweza kupokea. Nadhani wapo waliopokea. Biblia inasema katika Isaya mlango wa 26 kuanzia mstari wa 16 na kumaliza mstari wa 21. Ngoja nimalize ile mstari. Anasema hivi, Bwana katika niko naangalia kipengele cha mwisho cha kusema safari ya kufikia ukombozi ni ndefu. Anasema Bwana katika taabu zao waliokwenda kwako, waliokwenda kwa Bwana walikuwa wanaenda kwenye taabu. Waliomba maombi mengi Inawezekana uliomba maombi akafika 100 hujajibiwa. Sio unasema ah, huyu Mungu unaachana naye, hapana. Ndio wacha Mungu lazima. Je, utasimulia nini sasa? Hakuna kitu kizuri kama mzazi anapowasimulia watoto njia alizozipitia. Watoto hawa nikamwambia kwamba wakati tunaenda shule tulikuwa tunatembea kilomita ngapi, wakati mwingine hatuna viatu. Walikuwa wanasikia ni habari nzito nzuri kwa sababu uliipitia. Lakini nikamwambia kwamba tulikuwa tunaenda na magari na nini na nini. Mbona na sisi tunafanya hivyo sasa? Hii habari gani sasa? Ina uzito. Eti ni habari ipi nzuri? Ile ambayo nawasimulia au nikamwambia kama natembea na magari na ndege. Doesn't attract, haivutii. Hemu kuwa na safari ya kusimulia siku ya wokovu na ukombozi wako. Anasema Bwana katika taabu zao waliokwenda kwako, walioomba maombi mengi wakati adhabu yao ilipokuwa juu ya adhabu yako. Wakati mwingine ilitoka kwa Mungu katika kuwarudisha, katika kuwarudi iliyo, anasema kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kuzaa alivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake. Anasema tulikuwa ni kama vile tunajifungua kila siku. Paulo anasema mimi ninakufa kila siku. Kuna anasema tumekuwa na mimba, na mstari wa ni hoja hiyo. Mstari wa 10 anasema wafu wataishi, maiti zangu zitafufuka. Mungu anasema hata kama ulifika sehemu fulani ya huyu ni kama Yohana Mbatizaji. Ulifika sehemu fulani mpaka ukauawa. Anasema nitakufufua ili kusudi nikuonyeshe fadhili zangu. Hiyo maneno ya Mungu. Mstari wa 20 anasema jioni watu wangu, anasema jioni watu wangu, ingieni ndani ya nyumba ya vyumba vyao yako ukafunge milango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo. Hii ni nyakati ya kipindi cha mpinga Kristo. Nenda kaisoma haya maelezo, anasema ya kujificha kipindi kidogo mpaka ghadhabu ya Mungu ipite. Ni katika kipindi cha mpinga Kristo, kitabu cha mlango, kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 6. Jamani, hoja ni zile zile mpaka mstari wa mwisho. Hakuna kitu tofauti, ni hicho hicho. Mungu abariki sana, tutakuwa tumeshia hapa. Mungu Baba tunakushukuru kwa sababu ya mlango wa 26 tuliojifunza. Mungu tunakuomba basi Roho ukatupe nguvu ya kuyaishi, ya kuyakumbuka. Kutukumbushe yote Mungu, na utufundishe pia kuyakubali. Tufundishe Mungu wa mbinguni kuvumilia, kuweza kuwa tayari kuwa na shuhuda za kushuhudia na kusimulia siku ile. Tusitake kutembea tu katika vile vinavyoitwa amani za uongo za dunia na furaha na kujifurahisha katika udhalimu, bali tupitie katika Mungu, tujitwishe msalaba wako kila siku Kristo. Kama unavyosema mtu asipokuja nyuma yangu kila siku na kujitwisha msalaba hauwezi kuwa mwanafunzi wangu. Mungu tufundishe kuwa wanafunzi wako wenye kuwa tayari kubeba hata msalaba wako. Baba tunakushukuru mfalme wa falme. Asante Kristo, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini tunapokea yote. Amen.